Kumekuwa na changamoto ya kuangalia ndani. Sisi Waanglikana, sisi Waluteri, sisi wa Pentekoste, sisi kanisa letu pendwa, sisi wa kanisa la... Kila mmoja alisema mambo yake, anaangalia ndani. Makanisa baadhi yamekuwa na shughuli ya moja kwa moja kushughulika na mambo ya ndani, na wanatumia nguvu yao kubwa sana kushughulikia mambo ya ndani ya kanisa lao peke yake, mipango ya ndani ya kanisa peke yake. Na ujue watu hawaishi kanisani masaa yote, wanaishi na jamii, na wanakaa nao masaa mawili ukizidisha, tena na kwa malalamiko mengi. Kwa hiyo wataenda kubadilishwa kule mitaani zaidi, ambako wanafanya biashara, wanakutana na jamii pana, na sisi tunahangaika badala ya kushughulika na uinjilisti wa kuwafikia wale kule wanakokaa muda mrefu, tumetumia nguvu kubwa kuhangaika. Jambo la pili, mchanganyo au vurugu za kiulimwengu zinavyoweza kutuharibu, kwa maana tunatamani na sisi tufanane, tuwe na gari mzuri kama wao, tuwe na simu bora kuliko yao, tuwe na maisha bora kama yao. Na hayo tunayatanguliza sana, kwa sababu sisi nasi tumekabiliwa, tunataka tuwe na nyumba kubwa na nzuri kuliko yao ama kama yao. Tunavutwa, tunatafuta kuiga mwenzangu alipataje, kwa hiyo na mimi naingia tu bila kujihoji, bila kusema napaswa kuyaishi maisha yangu nilionayo leo, hayo nitayakuta nikijaliwa. Basi tumevutwa huku na kule, na kwa hiyo makanisa yamevutwa taratibu taratibu, wakijikuta wameachana na uenezaji wa Injili. Tatu, kutokukubaliana kwa masuala ya kithiolojia ambayo inaongoza katika kutugawa kidhehebu, ikituondoa sasa, kutuondoa katika umoja wa kupeleka habari. We do longer have the theological understanding and the will to do evangelism to bring people to Christ rather than to ourselves. We are predominantly busy trying to win people to become Baptist rather than Christians, Anglicans. Yani tunahangaika kufanya watu wawe Wabaptisti kuliko kuwa Kristo, wawe wa Pentekoste. Tunashughulika. Kwa hiyo imeondoa umoja wetu wa kuifikia jamii na kudumisha umoja wa Kristo kama Yohana 17. Hizi ni tofauti za mafundisho. Tulitokea wapi? Polepole tunapoona katika dunia ambayo ulimwengu unaingia na mambo mjumuisho yanachukua nafasi, na hofu ya mabadiliko ya kitamaduni yanayotokea, na sasa tuna hofu ya kukataliwa, inatupeleka watu kukosa ujasiri wa kuhubiri habari njema, maana tunajihisi kama kutengwa na tungetaka tuwe sehemu ya jamii pana. Tunasema mbona wenzetu wanafanya, angalieni sherehe zetu zinafanywaje, angalieni lugha yetu ikoje, angalieni maisha yetu yakoje. Na ukiangalia sasa mambo yanapata kanisa la magharibi hayako mbali miaka 20 ijayo. Maana we don't have focus kwenye discipleship, hatushughuliki na ufuasi wala hatujali tena misingi ya Ukristo. Tumelemewa, tumeshughulikiwa kama kanisa, tamaduni zimeingia, wachungaji wetu hufundishwa mafundisho yatokayo ng'ambo. Wale walioshindwa sasa ndio walimu wanafundisha yao imekufa, na njia hiyo hiyo iliyoua ile wanatufundisha leo, sisi tuhangaike nayo. Na sisi tunapogongana sasa, wachungaji, maaskofu wetu wanaposhindwa kuelewana, inasababisha kila mtu akidhani peke yake yuko salama. There is no way, hakuna njia utakuwa salama peke yako, because people live 99% of their time with others rather than with their pastor. Si ndio? Watu wanaishi na watu kwenye community, kwenye jamii, shughuli za kijamii. Lakini Mkristo ni dhaifu, hana uwezo kusimamia misingi yake. Hawezi kabisa kusema ni Wakristo. Aliyekuwa katibu mkuu wa TAG Tanzania Mwagisa alisema siku moja kwenye kikao akasema, mwenyekiti saidieni. Nikamwambia nini? Akasema kipaimara imetuua. Kama Mwagisa, ulianza lini kufanya kipaimara? Akasema sio mimi, Watu wameshindikana, makanisa yanakufa. Yale makanisa yanafanya kipaimara sasa ni balaa. Sherehe zinafanywa usiku, uhalifu mwingi unafanyika, na watu wetu ni jamii hizo na hawawezi kujitenga. Tukajadili sana namna ya kuamua kwa pamoja kwamba jamani, hii ni janga la kanisa. Tulifikiri ni sisi peke yetu, tukadhani ni CCT peke yetu, kumbe na Katoliki nao ni waathirika. Father Malisa akasema sisi wa Katoliki siku ya kipaimara, wazazi na walezi na wadhamini wanapeleka, tunaofukuza wazazi na walezi wao waende nyumbani wakale shetani wao, waje wachukue mtoto saa 1, anabaki kanisani. Kwa hiyo ni shughuli, na hii ni Arusha tu mimi naongelea. What of nchi nzima hali ikoje? Afrika tuna hali gani? Tuna ushoga umeingia makanisani. Ameshasoma, ana digrii, ni mchungaji, na kanisa limekubali kufanya sheria ya kusema maisha ya mchungaji yanalindwaje. Hata askofu angekuwa salama atafanyaje? Na sheria zimepita, anasema hawezi mondoa. Tunakoelekea sio salama, na hakuna kanisa salama, maana wale wanamimina fedha na fedha inaongea sauti kubwa kuliko ya wanadamu. Romans 1 anasemaje? Waliobadili kweli ya Mungu kuwa uongo na wakaabudu kiumbe badala ya kumwabudu Muumbaji ambaye amebarikiwa milele. Na kwa sababu hiyo Mungu alifanyaje? Aliwaacha wapotee kwenye tamaa zao za aibu, kwa maana wanaume wanawake walibadili asili yao kuwa kwa mambo yasiyo ya asili. Wanaume nao wakawakiana tamaa na kuacha matumizi ya mke ya asili, na wao wenyewe wakawakiana tamaa. Kwa hiyo mambo ambayo wanaume na wanaume huyafanya kwa aibu na kupokea yaliyo haki yao, adhabu ya mioyo yao. Katika Yuda anasema mstari wa 4, lakini mstari wa 3 anasema, wapenzi, nilipokuwa nafanya bidii sana kuandikia kwa habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, nimenilazimu niwaonye kuishindania imani. Mstari wa 4 anasema, kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu ambao hukumu hii tangu mwanzo, na tuna Wakristo wengi wako hapo, ukweli hukumu hii tangu mwanzo ni yao. Wanaobadili neema ya Mungu kuwa ufisadi ni makafiri, anasema.